Hello, hello, good people. How are you? Mnaendelea namna gani? It's been a minute. Nilikuwa nimeenda vacay kidogo. Naona hii mambo ya corona hata bado wengine tuko wagonjwa. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kusemea leo pia, nime notice sana na watu. Kuna hawa ma lawyers, wanaitwa lawyers, advocates, Judge Judy, ambao hawatakangi kufanya biashara ya kwao, wanapenda biashara ya watu wengi, watu wengine. Ukisikia mtu na mtu yake wamekosana, wewe ndio uko hapa na information, wewe ndio uko hapo unapeana ma advice, unaambiana vile waachane, vile sijui kunaenda aje, mambo mingi unaanza kugonganisha watu. Yaani kazi yako ni kugonganisha watu kama zile sufuria za hoteli. Mdomo umeweka huko mbele, unapiganisha mdomo, unapiganisha maneno, unaambia mtu wachana. Mimi wacha nikuambie, ukipata mtu yangu wako na mtu mwingine, if you don't have another boyfriend for me or another husband, usiniambie. Sitakutuma ukuwe investigator DCIO sijui wapi NSIS. No, mambo ya watu wawili, two people ambao wameingia blanketi moja wakatupiana makombora hapo ndani. My friend, kitu unafanya ni kazi ya bure, because the moment watakosana, mtu atapiga kelele kidogo kidogo, wakianza kurudiana, friend si anasema unajua ni fulani ndiye aliniambia hivi. So wewe fulani utabaki wapi kama si kwa marights? Utabaki kwa zile red lights za inaitwa aje, zile za traffic lights. Kwa hivyo kama unajua umeona mtu wa mtu pahali, hiyo information jiweke, wacha mtu mwingine awache mwenzake kwa hiari yake, si kwa sababu wewe umepeleka pakuli yako huko kupeana maneno. Kwanza kusema niliona bwana yako, oh, niliona bibi yako, ah, hapana, hapana. Hiyo makasiriko jiweke. Hii 2020 tulisema hakuna makasiriko. Mambo ya watu wacha kuingilia. Shughulikia ya kwako. Na watu wengi unapata wanashughulika ya watu wengine, wewe huna hata partner. Badala ushughulike kujitafutia partner, ni kwa wenyewe unataka kuharibu partner wa wenyewe. Mimi usikuje kuniambia maneno. Na usizoee kuambia watu maneno za spouses yao. Mambo ya familia moja, wachuka. Wachuka kabisa vile ulikuacha nyonyesha mamako. Hiyo ni tabia mbaya ya kwenda kugonganisha watu, kuleta maneno hapa, kupeleka maneno hapa. Huyo mtu ya wenyewe umeona hapo, wewe inakuuma aje? How is it affecting your life vile umemuona na mtu mwingine pale? Kwa nini unataka kupatia mtu mwingine alisa na makasiriko? No, no, no. Shughulika na ya kwako, my friend. Wachana na ya wenzenyu. Hmm? Mimi ni wairi mwache kukohoa ovyo ovyo, mwache kuenda kuparty after party huko ma 1824, mwache sijui kuenda wapi. Unajua saa hizi corona imejaa, so you have to be very careful. Hata hizi kumumunyana kurambana mwache for now and you be safe. Eh? Sawa sawa. Kieleweke my people.